Waandishi wa habari, nendeni mkamwambie Murtaza Mangungu hivi, anaongoza wanachama wa Simba, anaongoza mashabiki waliojawa weledi wa Simba Sports, wanaojua kwamba hichi ni yes, hichi ni no.
Sasa. Sasa. Kabisa.
Mwambieni Murtaza Mangungu aache kutoa majibu mepesi kwenye mambo magumu. Hii Simba sio familia wala sio ukoo wa mtu. Hii ni Simba ya watu.
Sasa.
Hii ni Simba ya wanachama na mashabiki.
Sasa.
Kwa nini hawataki? Okay, kama wanahisi hoja zetu haziko sawa, watoke hadharani wazijibu. Hoja inajibiwa kwa hoja, sio kwa mabishano. Sio, umenielewa? Weka hoja mezani tuzungumze.
Sasa.
Leo hii ukiniambia timu inacheza vibaya, Shomari Kapombe anacheza kama hataki, wewe kama kiongozi ulichukua jukumu gani la kuhusu Shomari Kapombe?
Kumwajibisha.
Ulimwajibisha au unataka Kay Mziwanda au Pasi Milioni aende akamwajibishe Shomari Kapombe?
Sasa. Sasa.
Kaka, maana ya kuongoza jambo fulani ukawa hilo jambo hujalitimiza, bro, miongoni mwa kiongozi bora.
Tulie, tulie, tuendelee keki. Tuendelee.
Watu umeona walivyokuwa na hasira?
Bwana wanataka kulivamia ndinga.
Umeona balaa hilo?
Watu wana hasira Kay Mziwanda.
Umeona balaa hilo?
Bwana bwana bwana.
Umeona haya yanatokea?
Leo hapalaliki leo.
Unaona haya tuna dada, sogea hivi kidogo. Unaona haya tunazungumza? Haya tunayasema? Haya ndio ambayo tunazungumza. Haya.
Maumivu.
Na watu wako sawa. Yaani usiwakataze watu kutoa hisia zao kwenye mambo ambayo unapaswa mtu kuzungumza. Unatakiwa kuwajibika kama kiongozi. Kwa nini viongozi wetu sisi wanachukulia simple tu, yani kana kwamba tunayoyauliza na kuyahoji ni mambo ya kawaida? Sijui unanielewa?
Kabisa kabisa.
Kama hawatawajibika, hii Simba itaendelea kufungwa.
Asante.